SIMBA na YANGA zapewa tahadhari dimba la Mkapa. Kuna tahadhari imetolewa kuhusiana na matumizi ya dimba la Mkapa.
Yeah, na hiyo ni tahadhari ya Gerson Msigwa.
Yes.
Anasema kwamba wanapaswa kujiandaa. Ule uwanja unatumika katika shughuli mbalimbali na hasa pia za michezo hizi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano Yanga tumeona kwenye ratiba ya ligi kuu msimu huu atatumia uwanja ule. Lakini ikitokea ule uwanja ukawa na matumizi mengine au kufanyia maboresho, wao wanajua wanaenda wapi.
Okay. Okay.
Ndio haya mambo ya nguo ya kuazima. Jamani, nguo za kuazima
sio nzuri.
Na usemi wa Kiswahili kabisa huo.
Hey.
Unasema nguo ya kuazima haiwezi kukusitiri. Nguo ya kuazima haisitiri mwili, si ndio nana? Hey, nguo ya kuazima haisitiri mwili.
Moja kwa moja.
Hivi vilabu vikongwe kwa nini visitafute viwanja vyao jamani?
Ili sasa
Naona viwanja vya vilabu vikubwa mara nyingi vimebaki tu kwenye maandishi, mdomoni wanazungumza, lakini uhalisia watu huoni.
Yeah, sasa Jongo, unajua uwanja.
Ndio.
Nao unahitaji utaratibu.
Uwanja sio kama unazindua tu jezi.
Mbona wana